Habari hii inatokea jijini Arusha, kata ya Sombetini, mtaa wa Simanjiro, na mimi ni ripota wako Ezekia Niko. Moto uliolipuka pasipo chanzo chake kujulikana uliosababisha maafa ya vitu vya ndani kuungua vikiwemo kitanda pamoja na magodoro yote yaliyokuwepo katika nyumba hii. Akizungumza na Jambo TV, mama mwenye nyumba na kusema kwamba chanzo cha moto huo ye pia hajaufahamu mpaka sasa, kwa sababu huwa ana desturi akiondoka huwa anazima kila kitu.
Mimi naitwa Anna Mfrei Mawala.
Ni nini ambacho kimesababisha moto huu kuwaka?
Sasa kitu kilichosababisha sitakijua kwa sababu mimi nilikuwa kazini, nikaitwa njoo, moto unaungua. Hakuna jiko lililoko wazi, nisikilize, hakuna jiko lililoko wazi, sawa. Kitu ilikuwa ipo wazi ni friji tu, ni friji na redio, kwa sababu naachaga redio inaongea ili hata watu wasijue kwamba ni kuna mtu au hamna mtu, kwa sababu tulishaibiwa mchana.
Ni friji. Kwa hiyo mlishaibiwa mchana.
Ndio
Kwa hiyo chanzo cha moto mpaka sasa hivi hamjajua ni nini.
sijajua kwa sababu sikuwepo, mimi sitaki kusema uongo. Ningekuwepo ningejua umeanzia jikoni, umeanzia chumbani, umeanzia wapi. Kwa kweli hapo ndio sijajua.
Vipi sasa hali ya ndani, mali zenu, hali ya ndani sasa baada ya moto kutokea,
Yaani hali ya ndani mimi naona kama hamna kitu.
vitu vyote vimeungua.
Vitu vyote vimeungua. Si ndio unaona mwenyewe? Hamna kitu kilichobaki, magodoro yote yameungua. Na nyumba ni magodoro, hamna godoro, hamna gesi, watu wanaokoa, lakini ndio hivyo zimechukuliwa. Nilikuwa na gesi mbili zimechukuliwa zote. Mtungi ambao una gesi ndio uliobaki. Na huo mtungi niliuacha kwa ajili sina jiko kubwa.
Baada ya moto kutokea, mlichukua hatua gani?
Yaani anayekaa chumba hichi ameniita. Sasa na mimi nilikuwa mbali Oljoro. Kabidi nichukue kutoka Oljoro mpaka hapa. Nilipofika hapa bahati nzuri nikakuta fire naye imeshafika. Yaani faili ni wahi mimi. Imeshanielewa. Imeshafika inazima. Yaani ameshazima hata huku chini ilikuwa imebakia juu anamalizia. Kwa hiyo fire pia naye imenisaidia maana imekuja kwa wakati. Ingekuwa mimi nifike alafu tena nianze kuita fire. Unaona hilo? Lakini kusema kweli hata mali sio kujali. TV imeungua nitanunua, imeibiwa nitanunua. Na TV nyingine hapo haipo. Sijui imeungua au wamechukua, sijui. Unaona? Lakini uhai, unaangalia uhai. Nyewe ingekuwa ni usiku.
Humu ndani mnaishi labda wangapi mama? Humu ndani
Ndani mko watu wangapi?
Yaani ndani sasa shida ni kwamba baba yupo lakini amesafiri.
Amesafiri.
Ehe. Na kuna watu 1, 2, 3, 4 na mimi watano.
Ndio naishi huko ndani.
Ndio tunaishi huko ndani.
Sawa, wakati moto unatokea wote hamkuwepo.
Hatukuwepo. Hatukuwepo. Na hakuna jiko lililoachwa wazi. Kwa sababu ningesema nilikuwepo ni uongo, maana majirani wangeniona. Na tunazima kila kitu tunaondoka.
tena?
Mimi naitwa Sara Gabriel. Nakaa mtaa wa Simanjiro hapo. Nimeona hili tukio la moto wakati nataka kwenda huku msikitini kwenda madrasa. Nashangaa moshi unatoka huko juu. Nikasema nini jamani, ikapiga wangi. Jamani saidieni majirani, naona moshi unatoka huko juu. Mama Mkunde, mama Mkunde, kumbe mwenye nyumba hayuko. Sasa nikasema ni tukio gani? Watu wanasema hata hatuelewi ni nini. Huku msikitini watu wakasema, mbona moshi kweli umejaa huko juu? He, ni nini jamani kilichotokea hapa? Nikamwambia jamani moto umeanzia huku juu, huku juu. Unaungua, nyumba inaungua. Ndo vijana sasa watu wakaja sasa kwa wingi kuzima kwa nani na maji. Maana wananchi ndio waliosaidia sana mpaka zima moto waje. Ni kwamba wamefika hatua ambayo moto umezuiliwa upande huu huko. Yaani moto ulikuwa ni mkubwa unakuja huko sasa kwa kasi.
Angalia kamera.
Kwa majina naitwa Joseph Godlove Masawe. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa kujitegemea katika hii kata yetu ya Sombetini, mtaa wa Simanjiro. Kweli tukio hili limetushtua sana, ila vijana wa mtaa huu nimewakubali sana, especially vijana kuanzia miaka 30 kushuka chini, wamejitahidi kuzuia hii jambo. Sasa hapa tunachotaka serikali tusaidie, hii mamkondo ya umeme hatuielewi.
Kwa sababu huwezi kuniambia mtu alikuwa amezima kila kitu then ikatokea shoti ndani. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hili jambo na ilichukulie kwa uzito wa juu. Maoni yangu ndo hayo tu na sina lingine la kuongeza. Thanks.
Akizungumza na Jambo TV, mwenyekiti wa mtaa huu wa Simanjiro ameeleza namna wananchi walivyotoa ushirikiano katika tukio hili.
Naitwa Richard Elias Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro, ambapo kumetokea ajali ya moto kwenye nyumba ya mwananchi wetu. Kwa majina yake namfahamu kwa jina la Mama Mkunde. Kiukweli, awali ya yote niwashukuru sana wananchi wa eneo hili na vijana wote kwa ujumla. Wakati sisi tunapambana kuwaita fire, vijana na wananchi kwa ujumla wamekuwa wakitoa ushirikiano wa kuhakikisha wanajitahidi kuzima huu moto. Lakini kutokana na wingi wa moto basi hawakuweza kufaulu 100%. Lakini kwa sehemu kubwa jitihada zao zimekuwepo. Vijana wamekuwa wakisomba maji, wengine wakimwaga kwenye nyumba hiyo. Lakini baadaye pia niliwasiliana na fire. Kimsingi niwashukuru jeshi la zimamoto fire. Wamejitahidi kuwahi kwenye eneo la tukio. Changamoto iliyokuwepo ni eneo la barabara kufika katika site. Lakini pia niwapongeze kwa sababu wamekuwa na vifaa vya kutosha. Pipe kutokana na umbali gari ilikopaki, lakini wametoa pipe na ikafika kwenye eneo la tukio, na kwa sehemu kubwa wamejitahidi na wameweza kuzima moto huo. Ninachotaka kusema, hata jeshi la polisi tumewaita, nao walikuwa na umuhimu wao kufika kwa mapema na wamejitahidi wamefika, kwa sababu unafahamu panapotokea shida kadhalika pia inaweza ikatokea changamoto zingine ya kiusalama.
Kabisa.
Lakini pia jeshi la polisi wamekuja kwa wakati, hakuna mtu aliyodhurika, hakuna mtu aliyopata majeraha ya moto, ni nyumba tu na baadhi ya vifaa ndizo zilizoteketea. Wito wangu kwa wananchi wa mtaa wangu wa Simanjiro, hususan mtaa wangu wa Simanjiro, wakati tunafanya ujenzi tujitahidi kuacha maeneo ya barabara ya kutosha ili kuweza kufikisha vifaa kama magari ya zimamoto iweze kufika kwenye eneo husika kwa haraka. Changamoto iliyojitokeza hapa kwa kweli ni barabara ilikuwa ni finyu. Light kama isingekuwa jeshi la zimamoto wamejipanga kwa vifaa, tungepata changamoto ya nyumba hii kuweza kuzimwa moto huo kutokana na umbali mahali gari lilikopaki. Lakini kiukweli wamekuwa na vifaa vya kutosha, wameweza kufanikisha kuzima moto huo. Niseme kwa maneno yangu ambayo ninawatia moyo sana na nawashukuru sana wananchi wa eneo hili, hususan wananchi wote wa mtaa wetu wa Simanjiro. Kiukweli vijana wamejituma mno mno. Yaani baada ya moto kuwaka, watu wote walikimbilia hapa, lakini hawakuja tu kushangaa moto. Waliingia katika mikakati ya kuhakikisha kwamba wanajitahidi vipi kuzima moto huo. Mpaka zimamoto ilipofika wakaungana nao, basi wakachukua nafasi, wameweza kuzima moto huo. Kwa mimi niwashukuru sana wananchi na vijana kwa ujumla kwa umoja huo.
Hadi sasa chanzo cha moto ni kitu gani?
Binafsi kama mimi bado sijapata chanzo cha moto ni nini, kwa sababu tulikuwa na harakati ya kutaka kuokoa. Swala la kutaka kujua nini imesababisha haina msingi wakati huo. Nadhani muhusika wa nyumba yeye ndo anaweza, mkimpata anaweza akawaeleza kwamba chanzo cha moto ni nini. Kusudi letu sisi kukimbia ni kutaka kuokoa nyumba na baadhi ya mali. Lakini swala la kutaka kukaa kushangaa na kuulizana, kwanza huwezi kupata majibu kwa sababu wahusika wenyewe wamepata hofu kubwa sana. Kuna mama mmoja anaambiwa anaitwa Mama Hamisi, pressure imepanda, ameenda kupumzishwa katika kituo chetu cha afya hapa zahanati yetu iliyoko jirani, lakini anaendelea vizuri. Ndio.
Asante sana.